Ni wanafunzi wa shule ya msingi Parane iliyopo kata ya Mpinji, jimbo la Same Mashariki, mkoani Kilimanjaro, wamelazimika kupiga magoti mbele ya viongozi wa serikali, Chama cha Mapinduzi na wazazi, wakiomba kuchangiwa madawati kwa ajili ya kusomea darasani. Hii ni kutokana na shule hiyo kuwa na ukosefu mkubwa wa madawati, hali ambayo inasababishia wanafunzi kusoma darasani kwa kupokezana. Shule hiyo ina wanafunzi 327 na ina mapungufu ya madawati 120 hadi hivi sasa. Mwalimu wa shule hii anaweka bayana changamoto ambazo wanafunzi hao wanakabiliana nazo.
Mimi ninaitwa Mwalimu Zainabu Chaliga, ni mkuu wa shule hii ya msingi Parane. Kwa kweli shule hii ya msingi Parane ni ya muda mrefu na ni shule ambayo ina wanafunzi 327. Shule hii ina walimu watano tu ambao kuna wakike wawili pamoja na wakiume watatu. Shule hii ya msingi Parane ina changamoto mbalimbali. Mojawapo ya changamoto ambayo tunayo ni uhaba wa madawati. Uhaba wa madawati huu umekuwa kwa kweli ni wa muda mrefu na ina uhaba wa madawati 120. Lakini pia shule hii ya msingi Parane ina shida ya uchakavu wa majengo. Majengo yake kwa kweli ni ya muda mrefu kwa sababu shule hii ilianzishwa tangu mwaka 1951. Kwa hiyo miundombinu yake ni ya muda mrefu sana kiasi ambacho inapelekea kwamba iwe imechakaa. Kwa hiyo madarasa mengi yana vumbi, madarasa yapo ambayo yana vumbi, lakini pia kuta zake zimebomoka, hakuna rangi, lakini pia na huo uhaba wa madawati. Kwa hiyo hiyo inasababisha kwamba wanafunzi wengi kwa kweli wanapokuwa wako shuleni hawasomi kwa raha kwa sababu ya mazingira ambayo hayawasapoti. Ninapoangalia nakuta kwamba kuna wanafunzi ambao wanatoka katika familia ambazo zina wana nyumba zao kule nyumbani ni nzuri. Kwa hiyo mwingine anaweza akaona kwamba kwenda kule shuleni ni mahali ambapo kwa kweli sio pazuri, afadhali kukaa nyumbani. Kwa hiyo kwa kweli hii ni changamoto kubwa ambayo inapelekea watoto kutojiamini wakati mwingine, japo kwa kweli watoto wa hapa wanapenda shule. Kwa kweli walimu ni wachache, na kwa maana hiyo huwa wakati mwingi tunafanya namna ambayo tunaanza, kuna madarasa ambayo kila siku yanaanza vipindi mapema ili kuweza kufidia. Kwa hiyo yapo madarasa ambayo yanaanza kusoma saa 12:30 asubuhi, lakini inapofika saa 2 kamili ile ya kusoma kwa wote, tayari hapo kuna vipindi ambavyo tayari tumeshavikava. Lakini pia ile jioni baada ya saa 9:20 tumejiwekea zamu pale kwamba kila darasa liwe limefundishwa vipindi vya kwa muda wa ziada.
Kutokana na hali hiyo, mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mheshimiwa Anne Kilango Malecela amekabidhi madawati yenye thamani ya shilingi 1,500,000 ikiwa ni mwanzo wa kuisaidia shule hiyo kuanza kuondokana na hali hiyo ya ukosefu wa madawati. Madawati hayo yamekabidhiwa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Same Mohamed Fanda, ambapo kwa niaba ya mbunge huyo ameyazungumza.
Tumekutana hapa Parane shule ya msingi kwa ajili ya uzinduzi wa madawati haya ambayo mbunge wetu mama yetu Anne Kilango Malecela kwa moyo wake wa ukarimu kwetu sisi wana Parane ameguswa na ameona aanze. Haya madawati ni machache, lakini kwa kuanzia ni msingi mzuri na ni chanzo cha kutuita wana maendeleo wa Parane na Same Mashariki na Same kwa ujumla kujikita katika upande wa pili wa madawati. Lakini upande huu wa madawati ni lazima tushikane sisi na wawakilishi tuliowapa bendera na ilani ya Chama cha Mapinduzi kuipeperusha mpaka 2024 mpaka 2025. Hivyo nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge. Mama yetu amejitoa, lakini sisi ambao tuna jukumu la kukipigia chepuo Chama cha Mapinduzi ni lazima tukaenende, tumshike mkono, tukakutane na wadau wote wa maendeleo katika jimbo lake ili Parane ipate madawati ya kutosha. Lakini tuwapongeze walimu, ni wachache mno.
Shule yenye wanafunzi 280 na kuendelea ina walimu watano. Ukienda kwenye wastani wa walimu kwa kila darasa ni mapungufu makubwa, lakini pamoja na upungufu wao wanajitahidi. Mimi kama mzazi na wewe kama mzazi, kila mtu achangie dawati kwa ajili ya Parane shule ya msingi. Madawati haya yamegharimu shilingi 1,500,000, lakini dawati moja limegharimu shilingi 65,000. Unaona kwa gharama hizi za mheshimiwa mbunge ni vipi kila mmoja anaweza kuwajibika kutengeneza dawati na akaleta shule.
Mimi naitwa Bahati Abdueli, ni dada mkuu katika shule ya msingi Parane. Tunamshukuru sana Mama Anna, yani katupatia madawati ambayo hatujawahi hata siku moja kuyaona. Tungetamani hata siku moja tungemuona na yeye, lakini wanafunzi wengine wanasema hatumjui. Tungetamani tungeona, yani tunamshukuru. Yani tunatamani tena siku nyingine itokee tupate vitu vya kuchapishia mitihani. Tunamshukuru sana. Yani ukifika huko unasema wajukuu zako, watoto zako wanakusalimia sana.
Asante sana.